Majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze.
JYC.
Nashukuru kwa kuja kunitembelea hapa, lakini kubwa nilichokuwa nataka kuongea na ninyi waandishi wa habari, mnatakiwa muelewe kwamba tumekuwa tunazungumza muda mrefu sana kuhusu hiki chama cha kitapeli Chadema kuwa ni matapeli tu, hamna strategy, hakuna mfumo wa kichama zaidi ya uongo na kutapeli wa Tanzania. Na ndio maana leo nataka nitoe takwimu, na ninyi waandishi wa habari mwendeni mkaweke hizi takwimu kwenye vyombo vyenu vya habari. Haiwezekani chama kinachojiita kikubwa cha upinzani au chama kikuu alafu leo wanatafuta milioni 300 kwa muda wa siku 10. Yaani leo makamu wao mwenyekiti aliwatangazia wanachama wake wote nchi nzima kwamba mwezi wa 8 watakuwa na baraza kuu. Kwa hiyo anaomba michango, wakatoa NMB, hawakufuata taratibu za kiserikali, lakini sio mbaya, wakatoa namba ya NMB, wakatoa namba ya M-Pesa. Lakini mpaka ninapozungumza na ninyi leo hata milioni 200 hawajafika. Lakini chukulia na tukubaliane kwamba watafika milioni 300. Lakini wanafika milioni 300 kwa muda wa siku ngapi? Hiyo ndio shida. Sasa nataka niwape takwimu na muelewa kitu kimoja. Leo Chadema ninapozungumza na ninyi haina wanachama hata 300,000. Kwa sababu kama wangekuwa na wanachama 300,000 tu, 300,000 tu, yaani 300,000, asilimia 0.4 ya Watanzania milioni 70, 300,000. Kila mwanachama mmoja katika hao 300,000 angechanga shilingi 1,000 moja tu, wangefanikiwa kupata milioni 300 cash ndani ya dakika chache. Manake wanapokosa takwimu za wanachama wao, wanapokuwa hawana takwimu za wanachama wao, ndio haya tunayoona wanahangaika hangaika. Mara kuna mtu mmoja anaitwa Mange Kimambi anawatumia milioni 2, mara kuna mwingine si Nuruvazi anauza Ujerumani anatumia milioni 1. Lakini ni reality, hawa jamaa wangekuwa na wanachama 300,000, shilingi 1,000 ingetosha kufikisha shilingi milioni 300. Na ndio maana nasema hivi kila siku huyu John anadanganya Watanzania kwa sababu ni muongo kwamba wana wanachama milioni 8. Manake unapokuwa kwenye chama una wanachama milioni 8, kila mwanachama akitoa shilingi 1,000 manake ni bilioni 8, unazungumza bilioni 8 ya Kitanzania. Lakini leo nawapa tu hesabu ndogo, wangekuwa na wanachama 300,000, wangekuwa wamewaseti kwenye takwimu zao, wako kwenye note zao, maana yake 300,000 kwa shilingi 1,000 moja wangefanikiwa kupata zaidi ya milioni 500. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba hawa jamaa hawana database, hawana database ya wanachama wao, na ndio maana wanaendelea kuhangaika, wanachangiwa na watu wauni wenzao waliotaka kulipua taifa letu. Lakini hawa watu, kwa mfano nitolee mfano Dar es Salaam. Ninyi waandishi wa habari mnajua population ya Dar es Salaam ni watu milioni 8. Lakini Dar es Salaam ina wilaya 5. Maana yake ina Kigamboni, ina Ubungo, ina Kinondoni, ina Ilala na ina Temeke. Sasa chukulia hapo, wangekuwa na database ya kila wilaya ya Dar es Salaam, kuacha yani wangeacha makelele, wawe na database ya watu 60,000 tu, 60,000 tu kwenye database yao ya upande wa Dar es Salaam, kila wilaya. Maana yake wilaya moja watu 60,000 mara 5 ni watu 300,000, watu 300,000 kwa upande wa Dar es Salaam wangefanikiwa kutoa milioni 300 kwa shilingi 1,000 moja. Na ndio maana tunaona upande wa Yanga wa Diarra, yule Diarra golikipa wao alipata shida, sekunde tu ilichangiwa pesa, mambo yameisha. Maana yake Yanga wana database, Simba database yao na Yanga database yao imewasababisha leo tunapozungumza ada zinalipwa kwa wakati. Ada za Simba, ada za Yanga zinalipwa kwa wakati. Mwezi wa 7 tu watu wanaanza kutoa ada. Lakini ukienda hata Chama cha Mapinduzi, ada zao ni mifumo imewekwa, na ndio maana hata sisi ikifika mwezi wa 7 tunaanza kutoa ada za wanachama za vyama vyetu. Kwa hiyo pointi yangu kubwa nilitaka kuwaonyesha Watanzania ni jinsi gani hawa jamaa ni wapiga kelele. Hawa jamaa sio taasisi.
Ni wapiga kelele, waongo, kazi yao ni kuwadanganya Watanzania. Kwanza moja, wanatoka kwenye mikutano ya hadhara wanadanganya Watanzania. Oh, Watanzania wana hali mbaya, Watanzania ni maskini, Watanzania hawana hela. Lakini hawa hao ndio ombaomba. Lakini pamoja na kuomba kwao wameshindwa kufikisha milioni 300 siku 10. Ni kwa sababu hawana database ya wanachama wao, hawajatengeneza mfumo. Anzeni kwanza huko ndani kwenu kutengeneza mfumo mzuri. Mungetengeneza mfumo mzuri, hawa kina Heche matapeli hawa. Secretariat haijui kazi yake, Mnyika hajui kazi yake, wakina Gorugu hawajui kazi yao, wakina Heche hawajui kazi. Wangeanza utaratibu kwanza wa kutengeneza wanachama wao wawe kwenye database, ambao wakipata shida ya masuala ya baraza kuu wana uwezo wa kuomba hela na wakapata, kuliko kuhangaika asubuhi wametuma viposta, asubuhi viposta vya uongo uongo. Lakini ni reality, sisi wenye akili tunajua hesabu ya kawaida tu ambayo haihitaji hata kwenda elimu kubwa. Watu 300,000 wa kutoa shilingi 1000 moja, maana yake ni shilingi milioni 300. Leo bado mnahangaika na watu 300,000 ambao bado, lakini tunajua mtu mmoja, kwa mfano Mange amelipia watu amelipia watu wangapi? Amelipia watu karibu 200. Kwa sababu Mange Kimambi mwenyewe katoa milioni 2. Atipa katoa milioni 2. Maana yake kama ametoa milioni 2 ukiigawa kwa shilingi 1000, maana yake ametolea watu 2000 atipa. Ruruvazi yule anayefanya kazi Ujerumani, houseboy, naye ametoa shilingi milioni 1. Maana yake ameshalipia watu 1000 kwa bukubuku. Maana yake leo hawa jamaa wanaojidai wana wanachama milioni 8, leo wangekuwa na database, basi watu milioni 8 wangetoa zaidi ya bilioni 8. Tungeiona. Lakini wangekuwa wanalipa ada zao vema kila mwaka, hiki chama cha kitapeli kingekuwa kinakusanya zaidi ya bilioni 16. Kama wangekuwa wanalipa ada ya shilingi 2000 kwa mwaka, wangefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 16. Kwa hiyo nitaka tu ninyi mpate picha kwamba hawa watu waache kutapeli watu, kwamba wana watu zaidi ya kutuma viposta posta hivi kila siku uongo, kila siku utapeli, lakini ni reality huku mtaani hakuna kitu. Na ndio maana leo mnaona michango inasuasua. Yamezungumzwa mengi. Mimi kwa upande wa John namfahamu. Unajua ukiwa chama cha upinzani unajitengenezea kawigo kwa kulindwa. Kwa hiyo kuna viwatu viwili vitatu vinne vitano vinawalinda hawa jamaa. Na ndio maana leo unaona wanamtengeneza John Heche Wegesa kuwa untouchable person. Yaani leo mtu ameiba, watu wanasema huyu ni mwizi, wewe unamtengeneza kuwa untouchable. Hizo tone tone zimepigwa. Najua Mnyika ni mwizi siku nyingi, hana shida. Lakini huyu Heche watu wanakuambia ni mwizi. Kwa sababu Mnyika alishawahi kuiba hela za Conservative zinaitwa bilioni 1 kwa ajili ya mafunzo. Alivyozipiga zile bilioni 1 Conservative, akaenda kutengeneza listika Kariakoo, wazungu wakakataa, wakatupia huko mbali. Chama cha Conservative kikajitoa rasmi kuisaidia Chadema. Kwa hiyo leo watu wanachama wanapozungumza, bana pisha hiyo nafasi kwanza, ili watu watoe mahesabu, waseme nini kimefanyika. Wewe unatengeneza vijana mtaani wakushangilie, unatengeneza vijana mtaani wawatukane watu wanaosema oh, wametumwa, oh, wamelipwa. Lakini ukweli ni kwamba John Wegesa Heche kapiga hela za Toneta. John Wegesa Heche kapiga hela za ruzuku. John Wegesa Heche kapiga hela za michango ya wadau wa Chadema. Na hayo hatujazungumzwa sisi, tumepenyezewa na viongozi wa kamati kuu wa ndani ya chama chao ambao wanaheshimika, wametuambia jamaa kapiga. Mimi nimempeleka sehemu akachukua milioni 60 kapiga. Sugu kakupeleka Heche ukachukua milioni 40 umepiga. Huyu kakupeleka ukachukua milioni 20 umepiga. Kwa hiyo watu acha waseme kwamba wewe ni mpigaji. Sasa kuwazuia watu wasizungumze, wewe huo ni udikteta, acha watu wazungumze. Lakini leo wamejitengeneza mazingira kuhakikisha wanamtetea kwa gharama zozote zile. Oh, wanakuambia sijui Heche mmoja ni nini, sijui hata likiwepo kundi la simba kubwa, ikitokea nyumbu katikati, yaani katikati ya simba, kundi la simba, akitokea nyumbu ndio ataonekana. Kwa hiyo katikati ya chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi kikubwa, ili ni taasisi kubwa, ikitokea vijitu vidogo vidogo kama vichadema hivi lazima vionekane. Kwa hiyo kelele hizi mnaziona hizi ni vitu vidogodogo hivyo. Kwa hiyo leo nachotaka kuzungumza, Ni kwamba huyu mpigaji kishapiga sasa hivi kila muda, kwa sababu bado ana hela zile za upigaji, anawatengeneza vijana kuwatukana watu wanaosema. Acha watu waseme ukweli. Kama wewe kweli ni demokrasia, acha watu waseme ukweli. Na watu wanasema unatumia fursa hii ya jamaa kuwa ndani ili ujiongezee we mwenyewe. Na ndio maana mjumbe wa kamati kuu ambaye ndio ameanza kumtuhumu Heche kwamba amekula hela, mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema anasema huwezi kwenda Ruvuma ukavikwa uchifu wakati wewe sio mwenyekiti wa chama. La sivyo iitishwe mkutano mkuu watengue wenyekiti wa Lissu aliyoko gerezani, manake wakukabidhi wewe wenyekiti ndio uende Songea ukabidhiwe uchifu. Huwezi kutumia nafasi hiyo ya mwenzako kuwa gerezani, wewe ukajibambika uchifu kila sehemu. Kila sehemu unaenda unajibambika uchifu, kila sehemu unaenda unatengeneza watu wakupe uchifu. Chief kama ni chifu ingetokea bahati mbaya, manake ni kiongozi wa chama, ndio ingetokea wanampa uchifu, ambaye yuko sero mpaka sasa hivi na kila mtu anajua yuko sero. Sasa wewe unatumia loophole ya mtu mwenzako kuwemo mule gerezani. Tulitolea mfano yeye huyu Heche akiwa gerezani, mama yake alienda akalia, kaka yake ambaye yuko CCM, yule mjumbe wa halmashauri kuu aligombea Tarime mjini, Manthare Wegesa Heche alilia, lakini mwisho wa siku walienda wakapiga magoti, akatolewa gerezani, maisha yakaendelea. Sasa leo hataki mwenzake, ndugu zake wamuombee msamaha. Mke huko Ubelgiji, mke wa Lissu analalamika, hajamuona mume wake, hajamuona mume wake. Wewe utaki masuala kabisa ya maridhiano, hutaki kuridhiana kwa sababu. Lakini pili, hata haya wanayosema sijui maridhiano maridhiano, sijui nani anayaomba. Mimi nitegemea tu serikali ya mwe iseme tu 4R zimefutwa, maisha yaendelee, tuone nani atatia mgoa. Kwa sababu kila siku tunawadanganya danganya, sababu Mheshimiwa Rais ni mtu mwema tu, aliweka 4R zake ziko baoni. Basi wanatumia hiyo fursa kuwadanganya Watanzania. Lakini leo wakisema 4R ziwekwe pembeni, maisha ya Watanzania yaendelee, lakini masuala ya mahakama iachiwe mahakama ifanye kazi yake ambayo inatumikia. Leo tutaona watafanya nini hao. Tumesema 29 Oktoba walifanikiwa viatu, lakini tarehe 7 mwezi wa 7 wamekwama, na ndio maana sasa hivi mnaona kuna kelele, oh, Waziri Katambi, Waziri Katambi aburuzwa mahakamani. Nimemshuhudia mzee mmoja, mzee ambaye amezeeka sasa hivi, Dr. Slaa anaibuka anazadanganya watu eti Waziri Katambi anaburuzwa. Wewe Dr. Slaa unaweza kumpeleka Waziri Katambi mahakama ya wapi kwanza wewe? Kwa sababu Waziri Katambi amefanya utaratibu wa kuhakikisha ana rescue taifa la Tanzania, na yeye ndio kazi yake, ndio waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani ni kuhakikisha ana rescue taifa. Sasa leo anatokea Dr. Slaa na wadau wake wanadanganya watu, sijui wanapeleka mahakamani. Hiyo sio sawa hata kidogo. Ndio maana namwambia Dr. Slaa, kaa nyumbani kwako Mbweni, utulie ulee wajukuu, kwa sababu sasa hivi umri wako ni wa kulea wajukuu. Lakini kudanganywa na vidogo, si mashirika gani huko yanakupa hela kidogo kuja kudanganya watu. Waziri alifanya maamuzi ya kulinda taifa la Tanzania, na taifa hili, unajua kweli msemo wa waziri, mtu anavaa suti nyeusi anaonekana kwenye TV, naye anaonekana ana akili, lakini kumbe hamna kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi tunasema sasa hivi wale wote wanaenda kutapeli kwenye ma TV tutawataki, tutazungumza. Kila unachoongea uongo tunakwambia hapa hapa, wala hamna kufichana. Unachosema sijui unadanganya tone tone, sijui unatafuta hela za Watanzania, tunasema hapa hapa umekosa wanachama 300,000 wa kutoa watu 1,000 moja ili upate milioni 300. Tunasema hapa, wala hatuwezi kupepesa macho. Kwa hiyo kila kitu sisi kama taifa tuna wajibu wa kulinda taifa hili la Tanzania kwa gharama yoyote ile. Hamna kucheka na nyani. Ukicheka na nyani unavua mabua. Ukicheka na nyani unavuna mabua. Na ndio maana sasa hivi kila mtu lazima ahakikishe analinda taifa kupitia hawa wachochezi wanaotaka kuchochea taifa letu la Tanzania. Wamechochea taifa sana hili. Kwa hiyo sasa hivi hatutakubali hata kidogo. Turuhusu wahuni wachache ambao hawana wanachama hata 300,000 ambao wanaweza kuchanga 1,000 moja kufikia milioni 300. Tutazungumza na hatutasita, tutasema kila siku. Na ndio maana leo waandishi wa habari nendeni mkaripoti haya, lakini vile vile tunaendelea kumpongeza Waziri wa Mambo ya Ndani Patrobas Katambi kwa kuzungumza mambo makubwa ya nchi yetu.
Lakini vile vile kuhakikisha analinda taifa la Tanzania, kwa sababu amesema kila mtu ana wajibu wa kulinda taifa hili. Lakini pamoja na kulinda taifa hili, lazima wajibu wa kulinda taifa la Tanzania ni kila Mtanzania mmoja mmoja, na hatutasita kuona vikaragosi wanaendelea kuchezea taifa hili la Tanzania. Taifa hili ni taifa la amani, ni taifa la Watanzania wote. Hatuwezi kukuachia mtu mmoja, wawili, watatu ambao kwa sababu mna platform mnataka kuvuruga. Mfano umetoka juzi tu, angalia Libya wako wapi leo? Hivi hivi wamechezea chezea, wamewachekea chekea wajinga wajinga kama hawa kina Heche hawa. Taifa paka leo alirudi, halipo taifa tena pale Libya. Hakuna wa Libya hawezi kukaa pamoja. Hata wachezaji unaona wanaotaka kwenda Libya huko wanaogopa. Hali ni mbaya Libya. Hakuna nchi tena. Lakini nenda Sudani, hakuna nchi Sudani kwa sababu ya michezo chezo ya kijinga jinga haya ya wakina Heche. Lakini nenda Somalia, hakuna nchi pale, hakuna mtu anayefanya kazi. Lakini toka hapo nenda Goma na Bukavu. Goma na Bukavu ni marisasi kila siku, kwa sababu watu walichukua jukumu la kucheka na watu wa hovyo kama wakina Heche ambao wanadanganya wana watu. Wewe una watu, tungeona milioni 300 kwa dakika moja. Diarra hapa alipata shida hapa Yanga, dakika moja tu amemaliza mchongo. Leo wenyewe mnatafuta kila siku ni vipeperushi kuambia watu asante, asante, asante. Hamna wanachama 300,000 nchi nzima. Maana yake nilikuwa natolea mfano, naambia mtu mmoja, chukulia mfano vijiji 12,000. Maana yake ukichukua kwa vijiji 12,000, leo wangekuwa na wanachama 25 kila kijiji. 25 tu. Maana yake kila mmoja akatoa bukubuku kwa vijiji 12,000, leo wangekuwa na milioni 300. Au chukulia kata 3,900. Maana yake wangekuwa na wanachama 76 tu, 76 tu kwa kila kata. Katika kata 3,900 wangefanikiwa kupata kwa shilingi 1,000 moja, wangefanikiwa kupata shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuendesha baraza kuu. Ni kwa sababu hawana watu, na serikali inatakiwa sasa ndio ijue kwamba hawa watu hawana watu. Wangekuwa na watu tungeona, wangekuwa na watu wangechangiwa, lakini hawana watu. Ndio maana mnaona zinatoka hela huko kwa wahuni, zinatoka sijui hela kwa nani, lakini ni reality, hela za hawa Watanzania wa kawaida hakuna. Na ndio maana sisi tunaendelea kumwambia huyo mwizi kwamba yeye aendelee kutetewa na wizi wake, na hawa wanaendelea kumtetea mwizi. Kuna siku mtakuja kutengeneza chui ndani ya chama chenu, kwa sababu dola hawa sahau, hawa dola sahau. Yani hamtakuja kusikia, hamtakuja kusikia kamwe. Sisi tupo bado wenye umri wa miaka 30, hata tukizeeka hautakuja kusikia kamwe eti Chadema inaongoza dola hii. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu kwanza hata vyombo vya ulinzi na usalama tu haviwezi vikatangaza wahuni. Yaani hakuna serikali inaweza kutangaza wahuni wakaongoza dola. Hakuna. Kwa hiyo mtakuwa mnadanganyana, mnapigishana kelele huko ninyi kwa ninyi, mnachangishana huko, mtapata, mtamsaidia huyo mwizi aendelee kula, maisha yaendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka tu niliweke ili clear kwamba hawa jamaa hawana watu. Labda kama kuna swali, karibuni nitawajibu.